And in other matters, over 3,000 residents of Kenyoni, Nyabikondo and Itianyi villages in Kisii County have accused the county government of laxity in construction of a borehole commissioned one year ago. They have also accused the governor of inadequate support in provision of facemasks and water for sanitation during the current fight against the COVID-19 pandemic.
Residents of Kenyoni in Sensi Ward, Kisii County have accused Kisii County Governor James Ongwae of failing to construct a borehole even after a resident donated half an acre of land in 2018.
Tangu hiyo maji ichimbwe, it is almost 2 years by now, hatujaiona chochote kile. Kasema ya kwamba hiyo maji ikitengenezwa, stima pia itakuwa ndio tuwe tukipata maji, but hatujaiona.
Nataka tu ni maji ndio uzima. Maji tu ndio tunahitaji, gavana wetu. Sisi hatutaki kupishana vitu mingi mingi. Juu tunaona muda wako unaenda kuyoyoma, uende nyumbani, mwingine aingie.
The owner is now threatening to take back his land as it is not being utilized. The residents who have been trekking for over 10 kilometers to fetch water also want the county government to provide them with basic necessities to contain the spread of COVID-19, saying the many donations by various entities were not trickling down to the grassroots.
Tulikuwa na shida ya maji, tukaona wache tu tutoe shamba ichimbie sisi maji. Tangu tuchimbiwe sisi maji hapa hatujaiona kitu, yani kitu maji hii anisaidia sisi.
Sisi kitu tunalilia kwenda kwa gavana wetu wa Kisii County ni maji tu yenye alikuja akachimba kwa kijiji yetu hapa Kenyoni, na saa hii wamama tunasumbuka mpaka Nyakongo kuleta maji. Mambo ya corona inatusumbua, tuoge mikono, tuoge maski. Ongwae, tuonee huruma.
They have also taken issues with the governor for promising he would provide electricity and upgrade Getenga Kenyoni Road, which he is yet to fulfill. For Channel 1 News, I'm Ben Troy Njue.